Tupeleke ripoti hii bungeni, lakini kila waziri, kila mkuu wa mkoa, kila katibu mkuu, hoja zitakapokuwa zinatolewa bungeni, tusisubiri kwamba tunakwenda kuzifanyia kazi. Zile zingine ambazo tutakuwa na majibu, tutoe majibu mle mle, na hasa kwa sababu hili ni bunge la mwisho, ili bunge lingine litakalokuja jipya, haya yasiwe viporo kwa watendaji wetu, tuyafanyie kazi, yawe na majibu. Ikiwezekana tujifungie kabisa mahali tufanye kazi. Na hili ninaona waziri mkuu ni kuachie hili ulibebe, na watendaji wako, mawaziri wako, makatibu wakuu. Hatujazuiliwa kukutana. Leo nilikuwa nasoma gazeti moja nasema madiwani wafanya kikao cha madiwani. Sijui alifikiri vikao vya madiwani vimezuiliwa kwa sababu ya corona. Sisi tunaendelea kukutana, na hapa tunakutana katika mikutano hii ya kawaida. Hata bunge ndio maana linaendelea. Hata kwenye nchi zilizoathirika kabisa na corona zimeua mamilioni, bado mabunge yao hayajafungwa, bado mabaraza yao ya madiwani yanaendelea kufanya kazi. Hii nilikuwa nachomekea tu kwa yule mwandishi, inaonekana bado hajaelewa vizuri maana ya dhana hii. Kazi lazima iendelee kufanyika na uchaguzi tutafanya tu. Wako wengine wanafikiri nitaahirisha. Nani anataka akae kwenye maofisi haya muda wote huo?